Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Karibuni ndugu wapenzi katika ibada ya misa takatifu leo tukiwa tunaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Laurenti, Shemasi na Shahidi. Pia kwa njia ya kipekee siku hii ya leo tunayaga sanamu ya Mtakatifu Yosefu katika parokia yetu na kuiwasilisha katika parokia ya Kiembeni. Tunayo shukrani kwake Mwenyezi Mungu kama parokia kwa ajili ya zawadi ya Mtakatifu Yusufu katika siku hizi tano tulizokuwa na sanamu ya mtakatifu huyu, na tunapoiaga kuipeleka kule Kiembeni, namwomba Mwenyezi Mungu yale tuliyoyapokea, mafundisho tuliyoyapitia yaweze kutujenga katika maisha yetu ya imani. Katika ibada hii pia ni misa ya kuomba baraka katika kazi yake na kuomba neema ya kupata mfanyikazi mwaminifu kiwe imeombwa na Sara. Pia ni misa ya shukrani kwa Mungu kumjalia Evans Isabu kujifungua vizuri na kuomba Mungu awajalie afya njema na baraka. Tujute dhambi zetu ili tumtolee Mwenyezi Mungu sadaka takatifu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristu utuhurumie. Bwana utuhurumie. Utukufu kwa Mungu juu na amani duniani. Penzi mema, tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. Ee Bwana Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana Yesu Kristu, mwana wa pekee. Ee Bwana Mungu, mwana kondoo wa Mungu, mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za dunia, utuhurumie. Ewe mwenye kuondoa dhambi za dunia, pokea ombi letu. Ewe mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie. Kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako mkuu Yesu Kristu, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Amina. Tuombe. E Mungu, Mtakatifu Laurenti Shemasi alikupenda sana, akatukuka kwa uaminifu wake katika kukutumikia, hata mwishowe akakubali kuuawa shahidi. Tunakuomba utujalie sisi kuyapenda hayo aliyopenda yeye na kutimiza kwa matendo yale aliyofundisha yeye. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika barua ya pili ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho. Ndugu, anayepanda haba atavuna haba, anayepanda vingi atavuna vingi. Kila mtu atoe kama alivyonuia moyoni mwake, sio kwa huzuni wala kwa shuruti. Kwa maana Mungu anampenda anayetoa kwa furaha.
Mungu ana uwezo wa kuwamwagia riziki ya kutosheleza mahitaji yenu yote ya kila wakati na hata kuwabakizieni kitu kutenda mema mengine, kama ilivyoandikwa, anagawa na kuwapa fukara, uadilifu wake wadumu milele. Mungu anayempa mpanzi mbegu kwa kupanda na mkate kwa kula, atawapa ninyi pia mbegu na kuiotesha, na atastawisha mazao ya uadilifu wenu. Neno la Mungu. Heri mtu mwenye kukopesha kwa ukarimu. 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 Heri mtu amchaye Bwana, anayependezwa sana na amri zake. Wazao wake watakuwa wenye nguvu katika nchi. Kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Heri mtu mwenye kukopesha kwa ukarimu. Heri mtu mwenye kukopesha kwa ukarimu, mwenye kuyafanya mambo yake kwa haki, maana hatatikisika kamwe. Wenye haki watakumbukwa milele. Heri mtu mwenye kukopesha kwa ukarimu. Hataogopa habari mbaya, moyo wake uthabiti ukimtumainia Bwana. Moyo wake ni mtulivu, hana woga mpaka waone adui zake wameshindwa. Heri mtu mwenye Litainuliwa juu kwa utukufu. Heri mtu mwenye kukopesha kwa ukarimu. Haleluya, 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 haleluya. Mimi ndimi nuru ya ulimwengu, asema Bwana. Anifuataye mimi hatakuwa na nuru ya uzima.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, Amin, amin nawaambieni, chembe ya ngano isipoanguka ardhini na kufa, inakaa hali hiyo hiyo peke yake, lakini ikifa inatoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataipoteza, na aichukiaye nafsi yake ulimwenguni hapa ataiokoa kwa uzima wa milele. Mtu akitaka kunitumikia anifuate, na nilipo mimi mtumishi wangu atakuwapo pia. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu. Tunaposherekea sikukuu ya Mtakatifu Laurenti ambaye alikuwa shahidi na shemasi, zipo fadhila nyingi ambazo ni za kutajwa ambazo kanisa linatuita kila mmoja wetu aweze kuyaiga. Katika somo la kwanza tumesikia anayepanda haba atavuna haba. Mwenyezi Mungu anapanda mioyoni mwetu mbegu ya imani, na hii mbegu kadiri tutakavyoipatia nafasi katika maisha yetu ndivyo itakavyozaa. Mtakatifu Laurenti ambaye tunamsherekea alipatia neno la Mwenyezi Mungu nafasi likaweza kuzaa, akawa wa faida na kuigwa na wengine. Kwa mfano wa maisha yake aliweza kutoa yale ambayo ama kuishi yale ambayo aliamini. Aliishi katika utumishi na kumwamini Kristu kama Mwokozi. Hata sisi tunapopatia neno la Mwenyezi Mungu nafasi huzaa katika maisha yetu kupitia kwa mienendo na maneno yetu, hili neno la Mwenyezi Mungu litadhihirika iwapo kweli tumelipatia nafasi ama tumelinyima nafasi ya kuzaa katika maisha yetu. Mungu anatupatia nafasi sawa ya kuweza kumfikia kupitia kwa neno lake. Hivyo basi, ninapojiachilia kwa kulishika na kuliishi hili neno la Mwenyezi Mungu, kweli najumuika katika wale ambao wanaozaa mengi. Tunapopanda kwa uhaba tutavuna kwa uhaba, lakini tunapopanda kwa wingi na kwa ukarimu, anatuambia Kristu, hata mazao yetu yatakuwa mazao mengi, Mazao ya kutukuka na kuigwa na wengine. Katika somo la Injili, Yesu anatuambia chembe ya ngano isipoanguka ardhini na kufa, tusipoanguka katika maisha yetu ya kiimani, kuanguka na kufa katika matendo yetu yale ya zamani, basi hatuwezi anza upya tena katika Bwana wetu Yesu Kristu. Mtu akitaka kuwa mtumishi wa Kristu ni lazima amfuate. Mtakatifu Laurenti alimfuata Kristu kwa ukaribu. Mwishowe hakuona ugumu wa kuweza kutoa hata maisha yake kwa ajili ya Kristu Yesu. Hata sisi ni mwito ama ni changamoto ambayo tunapewa. Je, huyu Kristu ambaye nasema namfuata, ni kipi ambacho ninaweza kitoa kikubwa zaidi katika maisha yangu ili kumtumikia? What can I give best to Jesus Christ? Je, nitampatia kidogo, nitampatia muda wangu ule ambao ni kidogo, that spare time, ama nitatenga muda wangu wa maana katika kumfuata yeye? Tunapoadhimisha misa hii kwa ajili ya kusindikiza sanamu hii ya Mtakatifu Yosefu, muda huu tumekuwa nao katika parokia yetu kwa kutafakari kwa ukaribu sana kuhusu maisha ya Mtakatifu Yosefu. Yosefu aliyekuwa mlinzi, Yosefu aliyekuwa mlishi, Yosefu aliyekuwa baba wa mapendo. Hata sisi anatuita tuweze kuiga yale ambayo aliyafuata. Japo hakuwa wa kuongea sana, hakuwa wa kujitoa sana, hakujitoa sana ili aonekane. Alitenda kazi yake nyingi huku nyuma. Hakuwa na usemi mwingi, lakini matendo yake yaliongea mengi sana. Hata sisi katika kumtumikia Mungu, anatuita Mungu tusiwe watu wa kuongea sana, bali watu wa kutenda zaidi. Imani yetu ionekane kwa maneno na mienendo yetu iliyo bora. Tumsifu Yesu Kristu.
O Baba, mpokee sadaka safi nado sadaka ya mwana mpenzi uliyependezwa. Salini ili sadaka yetu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, pokea kwa wema dhabihu tunazokutolea kwa furaha katika sikukuu ya Mtakatifu Laurenti, na tena sadaka yetu hii ituletee wokovu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki tukushukuru daima na popote, Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa maana Mtakatifu Laurenti shahidi ameliungama jina lako kwa kumfuasa Kristu, akaonyesha maajabu yako kwa kumwaga damu yake. Hivyo unaonyesha uwezo wako katika unyonge wetu na kutuimarisha tupate kukuungama kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika wa mbinguni tunakutukuza hapa duniani na kusifu utukufu wako tukisema bila mwisho. Takatifu Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Sana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Sana juu mbinguni.
E Bwana, kweli umtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakusihi usitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate akashukuru, kaumega, kawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe akashukuru tena, kawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, tukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Martin na watumishi wako wote.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Uwakumbuke na marehemu wetu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mchumba wake mwenye heri, Mtakatifu Yakobo mtume wako mwenye heri, Mtakatifu Laurenti na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunaomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, tuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mwana kondoo wa Mungu. Changanya mwili na damu ya Bwana Yesu Kristo tupatie uzima wa milele sisi tunampokea Bwana Yesu Kristo sadaka ya milele.
Tazameni, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yetu sote tulialikwa kumpokea. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Yesu Kristo mwenyewe, Yesu mwenyewe msikilize. Yako ya kiti. Mama wake Bikira Maria mwenye kwako wewe Mungu alikukabidhi mwanaye pekee ndani yake mwalimu tumaini lake. Pamoja nawe Kristo alikuwa mtu. Yosefu mwenye heri, uwe baba kwetu, ongoze kwenye njia ya uzima, patie neema, rehema na ujasiri, na ukulinde kutokana na maovu. Tuombe. E Bwana, tumetosheka na chakula kitakatifu leo tunapofanya sikukuu ya Mtakatifu Laurenti. Tunakuomba kwa unyenyekevu yale tunayoyatimiza kwa utumishi wetu unaotupasa kwako yatufanye tujisikie tumeongezewa wokovu wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Naomba tukae kidogo tu.
Tumsifuni Yesu Kristu. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Baba Paroko na Padri Msaidizi kwa kuadhimisha ibada hii ya misa. Niwashukuru pia nyinyi nyote kwa kuhudhuria ibada hii ya misa kwa ajili ya kusindikiza baba yetu Mtakatifu Yosefu tunapomsindikiza pale Kiembeni. Tukimaliza basi tutaweza kuandamana polepole mpaka Kiembeni. Wale mko na magari msaidie wenzenu. Sisi tutakuwa na gari tu moja, matatu moja, kwa hivyo ni wale wawakilishi kidogo wataweza kutoshea pale ndani. So wale wengine mkiwa na nafasi kwa gari lako, naomba umbebe mwenzako. Ukiwa pia na uwezo wa kujilipia ama kutafuta njia ya usafiri, basi tutaomba pia twende pamoja, na tukifika kule tutaweza kuwakabidhi wenzetu kisha turudi. Asante. Karibu Father.
Wale wenzetu walikuwa wamesema kwamba walikuwa wanatungoja saa 10, lakini nikawaambia sisi saa 10 yetu tutakuwa bado tuko kwa ibada ya misa. Pengine mnasema mbone sisi tulienda kufuata sanamu hii kule Kongowea. Utaratibu ambao ulikuwa umewekwa kutoka mwanzo na Dean alikuwa amesema kwamba parokia yenye sanamu ipate kuwasilisha sanamu ile kwa ile parokia nyingine. Lakini upande wetu, kwa sababu tukiwa kwa kikao, Padre Joseph paroko wa Kongowea hakuwa, kwa hivyo hakupata ujumbe vizuri, ndio akatualika tuende tuchukue sanamu, wao wakitusindikiza. Kwa hivyo leo tunaikabidhi rasmi parokia ile ya Kiembeni. Kwa hivyo wale utapata nafasi tuandamane kwenda pale Kiembeni sudi tuwasilishe sanamu hii kwa parokia ile ya Kiembeni. Asanteni sana. Tusimame kwa baraka. Mutaturuhusu baada ya baraka tutaenda kutoa mavazi alafu tubebe sanamu tukipeleka kwa gari. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Kule skuli za huku ama za kule.
Hapa nyuma yao.
Linde.
Yosefu Mtakatifu, lilinde kanisa letu takatifu, liombee lisiangamie kwa dhambi zetu. Yosefu Mtakatifu, lilinde kanisa letu takatifu, liombee lisiangamie kwa dhambi zetu. Simamia, pigania, Baba mlinzi wetu mwema, iongoze na ulilinde Yosefu mwenye haki. Simamia, pigania, Baba mlinzi wetu mwema, iongoze na ulilinde Yosefu mwenye haki. Kwako twakimbilia Baba na Mwombezi wetu, utulinde, utusimamie. Yosefu Mtakatifu, lilinde kanisa letu takatifu, liombee lisiangamie kwa dhambi zetu. Yosefu Mtakatifu, lilinde kanisa letu takatifu, liombee Kwa dhambi zetu. Pigania Baba mlinzi wetu mwema, iongoze na ulilinde Yosefu mwenye haki. Pigania Baba mlinzi wetu mwema, iongoze na ulilinde Yosefu.